Tuelekee kule mkoani Rukwa ambapo wakazi wa tarafa ya Mtowisa katika bonde la Ziwa Rukwa wilayani Sumbawanga wameomba serikali mkoani humo kuitafutia ufumbuzi kero ya usafiri wanayokumbana nayo kutokana na baadhi ya magari ya abiria yanayotoa huduma ya usafiri katika eneo hilo kusitisha huduma zao wakishinikiza ongezeko la nauli. Taarifa zaidi na Sami Kisika.
Uhaba wa magari yanayofika katika maeneo ya Muze na Mtowisa ndiko kunaleta adha kubwa ya usafiri kwa wakazi wa bonde la Ziwa Rukwa.
Tunakodi bodaboda ili kufika Sumbawanga mjini, labda aidha una mgonjwa yuko serious, gari ni chache, mpaka upate usafiri unakuta mgonjwa labda anafia njiani kwa sababu ya uchache wa magari. Abiria ni wengi, gari ni chache, tunapigania.
Wamiliki wa magari hayo ya abiria wanadai kuwa sababu za kusitisha kutoa huduma kwenye maeneo hayo ni kutokana na jiografia ya milima mikali kuelekea bonde la Ziwa Rukwa, lakini pia ubovu wa miundombinu ya barabara kunakochangia kuharibika kwa magari yao na kusababisha gharama kubwa za uendeshaji.
Ni kweli inawezekana ikawa kilomita ni chache, lakini natakiwa angalia na changamoto ya miundombinu ya barabara na milima jinsi ilivyo, kwa sababu unaangalia na vyombo vinavyosafirisha abiria kwamba sehemu ile je, ni salama? Lakini unakuta kwamba uendaji wetu hautusaidii kwa sababu nauli ni ndogo, 3,500. Tunaomba SUMATRA walao ijaribu kuturekebishia.
Barabara zimetengenezwa katika kiwango ambacho ni cha chini, ingawa ni za changarawe, lakini kiwango chake ni cha chini.
Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga nalo linajadili hali hiyo, huku baadhi ya madiwani wa eneo hilo wakiomba angalau nauli zipande ili mradi tu kuwavutia wenye magari kutoa huduma ya usafiri.
Usafiri kwa sababu kama magari yalikuwa sita yanabaki mawili au matatu, ni hasa kubwa kwa sababu population ya watu ni wengi kule bondeni. Unaona? Kwa kupanda gari mtu naunganisha unganisha ni gharama kubwa. Kumbe nikawa naafiki kwamba ni vyema tu watu wa SUMATRA ambao wanadili na masuala ya usafirishaji wakafanya vikao na nani? Na watu wa magari wenye makampuni.
Mbadala wa magari ni pikipiki, ambayo pikipiki kutoka Mfinga kilomita 35 kwenda Muze ambako ndo watakuta magari ya kwenda Sumbawanga mjini, ndo unakuta wanatoa shilingi 12,000.
Mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA ndiyo yenye mamlaka ya kupandisha au kuongeza nauli, na hili ndiyo ikawa ni kauli yao.
Mimi kazi yangu ni kusimamia. Kama nyie wananchi mko tayari mkulipa shilingi 6,000, basi kupitia nyie vikao vyenu ambao ndio wawakilishi wananchi, mnaweza mtuko mkaniandika, mkaniletea mimi nikampelekea mkurugenzi mkuu.
Bonde la Ziwa Rukwa limekuwa likikabiliwa na changamoto ya miundombinu ya barabara zake, moja ya sababu ikiwa ni uharibifu mkubwa wa kimazingira unaofanyika katika eneo hilo kutokana na wingi wa mifugo na shughuli za kibinadamu pia. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.